Habari mtazamaji wa BizTV, karibu kwenye habari za siku na BizTV. Msomaji ni Latifa Ali. Thamani ya mauzo ya robo ya nne ya mwaka 2020 katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE imepanda zaidi kwa kiwango cha mara 12.7 hadi kufikia shilingi bilioni 443.67 kutoka shilingi bilioni 35.5 iliyorekodiwa mwishoni mwa Septemba 2020. Mkurugenzi mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam, Moremi Marwa, alisema kuwa ukwasi huu umechangiwa na mwanahisa mkubwa wa benki hiyo ya NMB, Rabobank, kuhamisha hisa zake kwenda kampuni ya Arise kwa mkupuo siku ya Desemba 28 mwaka jana. Kuhamisha hisa hizo bilioni 174.5 kumesababisha faida ya shilingi bilioni 408.33. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameitangaza wilaya ya Chato mkoani Geita kuwa kitovu cha uhifadhi wa utalii kanda ya Ziwa. Ametangaza uamuzi huo akiwa kwenye ziara ya kikazi hapo jana alipotembelea shamba la miti Biharamulo Chato linalotajwa kuwa la pili kwa ukubwa wa zaidi ya hekta 69,797. Amesema wilaya ya Chato ina vivutio vingi vya utalii vinavyofanya wilaya hiyo istahili wadhifa huo. Pia, Dr. Ndumbaro ameagiza bodi ya utalii nchini kuhakikisha kuwa inapeleka watalii wa kutosha kwenda kujionea maajabu ya msitu mnene wa Biharamulo Chato, hivyo kuongeza mapato ya serikali. Aidha, kamishna wa uhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Profesa Dos Santos Silayo amesema uanzishwaji na uendelezaji wa shamba hilo unaenda sambamba na malengo ya serikali ya awamu ya tano ya kuwa na uchumi wa viwanda. Hadi sasa jumla ya hekta 2682 sawa na ekari 6705 zimeshapandwa miti ya kibiashara, ambapo takribani watu 800 kila mwaka hupata ajira za muda kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za shamba. Na usambazaji wa sukari mikoa ya kaskazini uliokuwa umesimama kwa wiki moja umerejea tena jana, huku mamlaka ya mapato TRA ikiipatia kiwanda cha TPC Moshi mashine ya EFD yenye alama ya utambuzi wa QR code. Afisa mtendaji wa TPC anayeshughulikia masuala ya utawala Jafari Ali amethibitisha na kusema kuwa kurejea kwa usambazaji kumechangiwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira aliyeingilia kati suala hilo. Alifafanua kuwa TRA imekubali kuongeza muda wa kufunga huo mfumo. Awali TRA ilitoa maelekezo kuwa mwisho wa kufunga mfumo ulikuwa ni tarehe 6 Januari. Na serikali mkoani Njombe imeanza mchakato wa kuzifuta leseni zaidi ya 280 za wawekezaji katika sekta ya madini kwa madai ya kushikilia kwa muda mrefu bila ya kuzifanyia kazi. Akiwasilisha ripoti ya sekta ya madini katika kikao cha ushauri cha mkoa, kaimu afisa madini mkoa wa Njombe, Mhandisi Frederick Gurenga amesema mkoa huo una leseni takriban 312 za wawekezaji wa vitalu vya madini, lakini zinazofanya kazi ni 30 tu. Jambo hili limewafanya kuanza utaratibu wa kuwapoka wahusika leseni hizo. Na mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA Dr. Stephen Ngailo ametoa siku 45 kwa watengenezaji, wazalishaji, waingizaji, wasambazaji na wafanyabiashara wote wa mbolea kuhakikisha mbolea zote wanazozitengeneza au kuziingiza na kuziuza hapa nchini zimesajiliwa na mamlaka hiyo. Kupitia taarifa iliyotolewa kwa umma, Dr. Ngailo Amesema siku hizo 45 zinaanza Januari 11, 2021 hadi Februari 25.